Kwa mganga ndo hapa shoga yangu tumefika.
Shoga yangu, una hakika hapo ndo kwa mganga?
Ndo hapa hapa, subiri nimwite. Mganga! Mganga! Sijui yupo. Mganga!
Shoga yangu, una uhakika umenipeleka kwa yule mganga mwenyewe?
Ndo hapo hapo sasa. Yaani wewe ndo hapo hapo mwenyewe hata sielewi tu hapa.
Shoga yangu, hapana. Mbona kwa mganga tumeenda kumetokea yule yule mtoto mwenyewe? Inakuwaje hapo? Mbona sielewi?
Mimi mwenyewe sielewi shoga yangu, mwenyewe hapa nimechanganyikiwa, sijui kafika fikaje yule mtoto, lakini kwa mganga ndo pale pale. Mimi mwenyewe nashangaa tu hapa.
Hapana shoga yangu, wewe nadhani kuna kitu unanificha. Au wenzetu ndio yule yule? Au itakuwa yule ndio chama chako, unanificha tu.
Yamekuwa hayo shoga yangu, mimi na mambo wapi na wapi? Hivyo mwenyewe ningekuwa na haha hivi kukimbizana kama nilio chizi. Hebu wewe tuliaga bwana, mimi usinichanganye na wewe hapa.
Hapana, sasa inawezekanaje kufika kwa mganga, mganga tunamkuta yule mtoto? Inawezekanaje hapo?
Mimi sielewi. Hapo tukibishana akisaidia akimaanishi kitu. Ila wewe jua tu mwenyewe sielewi hapa, nimechanganyikiwa hatari. Sijui katoka wapi yule mtoto.
Basi sawa, tuende kwanza nyumbani tukapumzishe akili, maana hapa nilipo nimechoka, yani hata sielewi.
Hilo ndo umeongea sasa, maana mambo ya kubishana ndo nini? Tuondoke. Ah, tuondoke.
Zawadi. Mambo ande.
Poa mzima?
Mambo Zawadi.
Poa, mzima.
Mzima za kwako?
Salama sio?
Jamani, mnakotoka kwa mjamaa mdogo wangu?
Yaani ukiniuliza taarifa za mdogo wako hata sizijui. Maana mwenyewe nimetoka zangu huko nimechoka hapa hatari. Yaani moja ikae mbili ikae hata sielewi.
Shoga yangu, yaani mtoto nikimkamata, hey, atanikoma mbona?
Kafanyaje tena?
Mtoto asikii shoga yangu, mtoto sijui yupoje. Nimeingia ndani namtolea chakula nje sijamkuta.
Lakini shoga yangu na wewe umezidi. Huyo mtoto kumtafuta tu, mtoto ile jitu zima lile. Unakaa unamtafuta mtoto. Mtoto dada lao moja. Unakaa kabisa unamtafuta mdogo wako wakati mambo ya mtoto anaiga kwa dada. Kwa shoga yangu hata usimtafute. Na hiyo fimbo itupe tu ninavyokushauri. Maana dada malaya, mtoto malaya. Kwa hata usishangae.
Hey!
Hey, yaani wewe naye wewe.
Wewe tuna majanga, hebu tuondoke kwanza. Tuondoke.
Shika kuchapa wewe, nipishe huko.
Shoga yangu hebu nenda kwa usije ukanichosha mimi.
Poa. Mwanangu si unajua tena katika harakati za sometime fulani mwanangu. Si nikapita sometime moja hapo nikakota Simba.
Ya.
Zala mantali hapo ninavyokuambia.
Eh bwana. Mwanangu mtambo mwanangu.
Haita kama kidogo mwanangu kwenyewe kina skoti iko, umekiona iko.
Ah, kabisa mwanangu.
Kitamu iko.
Mwanangu sehemu gani mwanangu?
Ah mwanangu si hapa mtakati hapa sijui anasema sijui kwa jiji hapa kama PS hapa.
Ndio.
Hapa chini hapa.
Ah,
Sijui na sijui dogo gani kwa.
Ah, vipi?
oh, fresh mwanangu.
Ah kama kabla sasa.
Tewa hapo kwenye shega
Kama karakati vipi?
Ah chia mwanangu.
mwanangu.
Ah mambo anaenda bana.
Ah, naona mambo yanaenda.
Unajua sasa leo nimekuta simu hapa sasa hapo nikapata sina simu yani.
Mwanangu unazali umeokotea wapi?
Haya hapo mtaa sijui kwa jeje hapo anasema.
Mwanangu pana baraka noma mwanetu yani.
Sasa mwanangu wewe si una nini unaitumia tu na ile simu yako ndogo sinasumbua ile.
Sasa umeona kile simu chenyewe kinatoka kijijitelo.
Ya.
Asimu simu mbovu.
Ile simu matatizo.
Matatizo kabisa.
Sasa sikizeni wanangu niwaambie. Unajua sasa maisha ni magumu.
Sika sana mwanangu.
Oya, oya shebi.
Ndio.
Ile issue nakumbuka alituambia yasi ile ya kuhusu ile issue ya pete.
Ndio.
Dogo mwenyewe yule pale yule.
Yule kumbe.
Yule pale yule.
Ah, ndo mtani.
Sasa sikiliza.
Kumbe ndo kwa pale.
Ndio nina samani.
Pale tulipanda siku ile eh.
Eh, ndio.
Wewe lako si uliondoka babu, nakwambia siku ile kaa kijoro na unaleta mazingira sio sasa hapa kuna
Sasa shida nyanga mwanangu.
tuondoke.
Amejui kama mimi Sandra. Sasa ngoja ndio kuonyesha.
Oya. Kaa chini mwanangu, maana.
Ah, nataka.
Ah, weka.
Natamani nivue.
Mwanangu sasa
Ah, bwana. Sijui nivue koti jikoti tena.
Asija kaja mwanangu.
Hivyo dogo watu hatujamuua kweli yule?
Ah, mimi sijajua. Ila sema sasa tuliko kama stalingi vile.
Ah, mwanangu mbona poa mwanangu?
Sasa sikiliza mwanangu, achana yote.
Kwanza mtoto mwenyewe kwanza mzee.
Mzigo uko wapi? Eh.
Si ndio mimi vile.
Ndio wewe si kwamba ushike miguu, ni kwamba mimi na mkabaloba ushike miguu uchukue.
Ndio nani?
Naona kama simu ndio yokota mwanangu.
Ah ah, achana simu, mzigo.
Mwanangu kwanza una
Emba.
Ah, yenyewe bana.
bahati mwanangu, mara simu mara pete. Wewe mwanangu una bahati kinoma rafiki yangu.
Mimi si ndo konta.
Ah,
Ah, baba mdudu huyu.
Mwenyewe au sio?
Yeah.
inang'aa sio?
Mwanangu tumetoboa.
Ai, tumetoboa. Ah, hii bilioni napiga.
Mwanangu hii yenyewe.
Ah, mdudu huyo.
Hii mwanangu tumetoboa.
Ah, mwanangu imani kabisa mwanangu.
Hichi kwanza inavyowaka kwanza.
Yenyewe blaza.
Mwanangu inang'aa.
Oh, wapi? Mwanangu yenyewe kabisa.
Mwanangu tumetoboa. Oya. Ah, mwanangu tumetoboa.
Ah, hii mali kabisa mwanangu.
Wewe milioni 2 hapo nakwambia sasa milioni bilioni tena.
Oya.
Leta leta. Ah, yenyewe mwanangu hii.
Yenyewe.
Hapo hapo kwenye hapo watu.
Kamata.
Sasa shoga yangu, tunafanyaje? Kama kwa mganga uliosema tunaenda tumemkuta yule mtoto, sasa itakuwaje?
Ndio hivyo shoga yangu, tumemkuta mtoto hapa mwenyewe sielewi, nimechanganyikiwa. Sio hata tunafanyaje tu hapa. Sielewi.
Alafu wewe si ndio ulikuwa unasema eti mganga anakusaidia kwenye vikoba, kwenye biashara zako ndogo ndogo, mganga unamwamini. Haya, mbona tumemkuta yule mtoto? Kwa mtoto ndo mganga wako.
Shoga yangu mwenyewe hapa sielewi, nimechanganyikiwa. Mimi naona cha kufanya tena hapa hatuna. Sisi tunafanyaje? Yaani nimechoka kabisa hapa, hata sielewi.
Mambo Sandra.
Poa, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Hujanionea mdogo wangu huko?
Yule Tifa.
Huyo huyo.
Eh.
Huyu mdoli naye wako?
Eh.
Umempata wapi?
Kaninunulia mama.
Mzuri huyo mdoli.
Asante. Kwa hiyo nikimwona Tifa nitamwambia kadada yake anamtafuta.
Sawa mdogo wangu, mwambie maana mtoto huyu.
Peti! Peti! Tifa! Tifa! Watoto. Mlango limewekwa wazi tangu saa ngapi sijui. Naita simsikia hata mtu.
Mimi mwenyewe yaani mimi kila siku ndo mganga wangu huyo. Mimi kila siku mwenzio unavyoniona usinione mshirikina shoga yangu. Mambo tu ya kawaida. Kila siku mwenzio naenda kule. Lakini leo nashangaa imekuwa kuwaje kwenda kumkuta yule mtoto kule. Yaani mimi mwenyewe kichwa changu hapa kimevurugika. Sielewi tu.
Kwanza shoga yangu tunafanyaje? Maana mimi hapa sasa. We kaka, kaka.
Jamani. Kwani vipi nyie?
Kwani vipi?
Vipi mmekutana nini jamani huko?
Wewe acha mdogo wangu. Yaani yaani kichotukuta leo. Sikwambii. Wewe nimekuacha nyumbani muda ule, sawa? Wakati natoka nyumbani mimi nikaenda kijiweni kwa washikaji. Nafika pale kijiweni pale kuna issue tulikuwa tumepangana mimi na wenzangu. Yule mshikaji wetu Yasiri akawa ameenda dukani, kuna dogo akawa amemwona kavaa pete. Baada ya kuvaa pete kafika pale kijiweni akasema, "Wanangu, mimi nimeona pete kijiweni." Baada ya kuona pete kijiweni nikamwambia ile pete ni mali, akasema ni mali. Nikamwambia fresh kabisa tukampole. Yule dogo alipopita sisi tukawa tunamfuatilia. Kumfuatilia huyu bwana nikamwambia mdogo wangu wewe utamkaba umpokonye pete. Alafu yule mwenzetu kingamuzi yule nikaambia yeye amshike miguu. Mimi nikamkaba roba nikamtia nikamziba na pua. Tukachukua ile pete tukakimbia. Tukafika ule mjumba pale mbele pale, baada ya nyumbani mtaa wa pili. Tukaruka dirishani tukaingia ndani. Kuingia ndani tumeiona ile pete kabisa inang'aa hivi mdogo wangu, inang'aa. Tunaiangalia kabisa hii mali, nikamwambia mdogo wangu hapa tumetoboa kimaisha.
Ya milioni 10.
Ya milioni 10, yani pete pete kweli. Pete inawaka. Wewe mwenyewe ungeiona ungetamani. Sasa kosa lilipokuja kufanyika, toba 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 toba. Shabani yule kingamuzi ile pete akaivaa bwana. Kuvaa kingamuzi ile pete tu kosa. Kayayuka.
Yayu.
Tume.
Mtoto mdogo mdogo hivi wa kike hivi.
Subiri kwanza. Huyo binti anaitwa nani?
Anaitwa Sanda sijui Sandaland Sanda.
Sijui Sandra sijui.
Sandra.
Eh.
Nyie mmemchokoza huyo Sandra? Jamani
Kaka,
Sasa
naonea huruma.
kaka.
ndio kwa mabilioni sasa hivi.
Basi mwa mnaulizaga na watu wa kuwapola. Kabisa mnaenda kumpola pete Sandra.
Sasa sisi tunamjua.
Nyie mnajitafutia mabalaa nyie. Yule mtoto ni mchawi, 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 mchawi balaa. Mtaa mzima hapa anamjua. Nyie mnaenda kumchokoza yule mtoto jamani, kweli nyie mnajitafutia matatizo.
Ah.
Subhanallah. Bas inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Yule mtoto ni mchawi. Mimi hapa yani kimenikuta kwa yule mtoto. Yaani limenikuta janga, niwahadisie. Yule mtoto sikio nimeenda kwao. Mama yake nilikuwa namdai hela yangu. Nimefika pale nimemkuta yule mtoto na mama yake. Yule mtoto Sandra yule. Nikamdai pale mama yake hela, mama yake hela akaninyima. Mama yule mama akanijibu majibu ya ovyo, nikachukua nguo zake pale niende kuuza. Nafika njiani nakutana na kile kitoto kisandra kimenitokea mbele. Kimevaa miguo meusi meusi ya kichawi, naambiwa kinanitisha, rudisha hizo nguo. Sijui muache mamangu, simdai tena, maisha yako atakuwa mikononi mwangu, sijui na nini, si unajua? We, ikabidi tena nirudi kule bibi mimi nirudishe zile nguo. Narudi tena pale namkuta yule mtoto kakaa pale pale, ndo nilipoamini kama kweli uchawi upo. Yule mtoto mchawi.
Sasa mdogo wangu kama na wewe ulikuwa unajua kwa nini kuniambia muda mrefu?
Hey.
Sasa kaka, mimi nilikuwa najua kama unataka kwenda kupola. Na kaka, hiyo tabia ya wizi umeianza lini kakaangu?
Ah, na wewe mpaka nakutokea ilikuwaje?
Yaani kaka, mimi hata sijui ile ni ndoto tu kanitokea nataka kuniwa kabisa. Kaka, hivi unajua kabisa kule ndani mama yetu hayupo. Alafu na wewe unataka uje upuze. Mimi nitaishije kakaangu?
Sikiliza, sikiliza mdogo wangu.
Nitaishije?
Hapa kuna kulaumiana. Sawa? Wewe upo kwa shoga yako, kaa na shoga yako. Mimi na mwenzangu acha tuende kwanza kijiweni au tuende kwa yule bwana kwao tukamwangalie kama tutamkuta. Kama hatujamkuta, tujue sisi tunafanyaje. Mdogo wangu tuondoke.
Ila
Kaka, yaani mimi ningewashauri basi hata muende tu kwa ule mtoto mkamwombe msamaha.
Hatuende kumwomba msamaha, hatufanyi chochote mdogo wangu tuondoke.
Sasa je polisi.
Polisi wa nini tuondoke?
Sasa inawezekana kaja kumkamata.
Bwana tuondoke bwana, shika vitu vyako tuondoke.
Kaka.
Basi ndio.
nyie kuweni makini nyie, huyo mtoto noma.
Ah bwana, hatui makini wala nini.
Shauri yenu.
Shoga yangu yani umekuja kunitibua hatari.
Wewe kaka yako anaitafuta janga. Tena anaitafuta janga kabisa. Kaa na chini kaka yako mwambie. Anakufa vibaya hivi hivi, unamuona utabaki yatima zaidi. Shauri yako.
Shoga yangu kwenye hatima naomba usiguse kabisa hilo neno. Tafadhali, maana naona kama nataka kurudisha enzi za mamangu.
Basi shoga yangu yaishe.
Yaani hapa nilipo kashanichosha kakaangu jamani. Sasa mimi nitafanyaje shoga yangu? Basi nipe hata ushauri, mimi nitafanyaje mwenzako?
Mimi sina.
Nitakuja kumpoteza na kakaangu hivi hivi. Mimi nitaishije hapa kijijini?
Wewe kaa naye, akirudi ongea naye bwana, ameisha. Wewe nchamba hapa nikupe ushauri wa nini?
Shoga yangu amekuwa hayo tena.
Kumbuka yale maneno yako ulikuwa unaniambia ubaya ubwela. Sasa leo nataka unionyeshe huo ubaya wako.
Hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao. Mimi naamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Riziki atatoa kwa mafungu.